Nini? Mbona unachukua hizi kamera? Bro, nikuulize. Do you think that everywhere I go nastahili kuwa najua kila mtu?
Hujui Senior Dave?
I don't know him.
Okay. You don't know.
So do I know you?
Si mimi tunaongelelea.
No, nakuuliza, you are asking me about another man.
Tunaongelelea Senior Dave.
Me, I'm not a man. So you want to mean that nimekwambia I have never been in Lamu na sijai kuwa Lamu, mi sijaienda Lamu.
Ulikuwa unafanya nini Lamu basi?
Okay. Sasa nitakutolea hapa sim card yako and I will go with this phone, eh? Kwa sababu sasa hii it carries a very.
Okay,
Na huyu ni nani? Huyu ni nani?
me I don't know.
Si huyu ni Senior Dave?
I don't
Huyu ni nani huyu?
Si ni picha ya Senior Dave?
know, no, no.
Eh.
Ah, mi don't know.
Unaacha simu yako.
Ngojea madam.
Hebu tuende twende twende twende.
Wewe.
Siwezi kubali. Sasa wewe utakubali tu rudi kazi. Simu ya bibi yako iko kwa mkono ya polisi.
Hapana. Eh.
Unaulizwa vitu zenye hujui, vitu zenye uelewi.
So hakuna
Tuonyeshe kwenye yako basi.
Mimi sijui. Kama mnaniambia ako Nairobi, that's news to me.
Hujui.
It's news to me.
Okay.
Mi bibi yangu ako Mombasa, tuna communicate hata asubuhi, umeona call log 6:30 tumeongea naye.
Pigana hapa.
Unajua hata hapa
Ngoja, ngoja.
Ngoja bana. Ngoja.
Ngoja bro, ngoja, ngoja mza.
Hapana, huwezi kuwa na mudu na bibi yangu.
Ngoja bro, ni nini?
Ah, hapana, hawezi kuwa na mudu na bibi yangu.
Hatujakuja hapa kupigana. Wewe unaona venye huyu jamaa anatoshana, unataka kupigana na yeye.
Hawezi. Ah, si aniue. Si aniue.
Ai, wewe acha zako bro.
Simama hata iko hapa.
Nini acha zako. Ni nini na wewe?
Eh?
Ni nini na wewe? Si tuongeeni.
Si upige, huwezi kuwa na nini na bibi yangu bana.
Si tuongeeni kama wanaume.
Eh?
Yo, unafanya wapi kazi?
Mi nafanya town, nimeajiriwa.
Hmm?
Yeah.
Umeajiriwa na serikali?
No.
Hapana, nimeajiriwa tu na mtu, ni duka ya mtu ameniajiri.
Okay.
Yeah.
Na bwanako vile ako na pesa hivi, mbona?
So umesema bwanako ako na wholesale za pikipiki?
Sasa hata kama ako na wholesale za pikipiki, hajawahi ni allow niende hapo.
Mm. Oh.
Yeah. Hata hapendi nikienda hapo, hapendi.
Mm.
Yeah.
Sasa?
So kazi yake si ati unaingililianga.
Juu nikisema nataka kwenda huko anasema just call me.
Mm.
Kitu unataka unipigie simu. Si nimeacha chakula?
Mm.
Yeah.
Sababu wewe unajua mtu mmoja mwenye amewahi ibiwa pikipiki ama kwenye tunaweza pata hizo pikipiki zenye zimeibiwa.
Mtu mwenye najua ni huyo Mwangi.
Mm. Mm.
Na huyo Mwangi ndiye atasema ni wapi pikipiki zinatolewa na wanafanya aje ndio waibe pikipiki.
Mm. Mm.
Yeah. Juu mimi nashuku ni yeye.
Okay.
Yeye ndiye anajua.
So unajua mahali Mwangi anaishi?
Si ndiye anatupeleka ama unatupeleka wapi?
Yeah. Najua mahali Mwangi anaishi. Anaishi side ya huku chini.
Okay.
Yeah.
Sasa tunaenda kufanya nini kwa Mwangi actually because tukifika si huyo ni gaidi na unasema wako na bunduki ama nilisikia vibaya?
Kitu ya kwanza nataka nilete Mwangi karibu ndio hata huyu Mwangi mumu investigate mjue hizi pikipiki juu ni mtu najua, nishaona, nishamuona.
Mm. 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 Mm.
So ni mtu nikimwona na yeye ananijua.
Nitamjua. Oh. Mm.
So juu namjua na ananijua, najua haezi hepa akiniona.
Mm. Mm. Oh, kwa nini tumesimama?
Oh.
Na kitu tutafanya juu nataka niwapeleke hadi mahali Mwangi yako, nimpate yule Mwangi.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Hatutaenda wote.
Okay.
Mhm.
Nataka niende nimkute.
Mm. Kwa nini tusiende wote?
Mnipee dakika kama atakuwa suspicious because ni mwizi na
Okay.
Oh.
anafanya kazi na bwanangu.
Eh,
Unajua watu wako very sharp.
eh.
Mm, mm, mm.
So lazima niende
So,
Mm.
nimkute nikiwa na yeye, alafu
Alafu sisi tukuje nyuma.
nyinyi mkuje nyuma.
Kwa hivyo uko na akikuona tu hatakuwa na wasiwasi, atatoka.
Na sisi tutajiintroduce nini because si kama ni gaidi akijua huyu ni polisi, si italeta shida.
Akiniona
Ama tunaweza jifanya si ni watu wanataka kununua nini?
Hapana.
ah ah
Pikipiki.
Pikipiki.
yeah,
Tunaweza jifanya tunataka kununua hata sisi pikipiki.
Eh.
yeah.
Eh.
We can be also customers. Ndio tuweze kujua.
Ai, kitu tutafanya juu si Mwangi ni yeye unini ununua pikipiki, uiba hizo pikipiki.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nitaenda pale nimsalimie.
Mm.
After nimemsalimia nimuulize Na juu najua nyinyi hizi stori za
Mm.
Utamwambia kuna customers wako hapo walikuwa wanataka kununua pikipiki, kama anaweza kuja aongee na wao, aonane na wao.
pikipiki. Yeah.
Ndio sasa tukuje sisi ndio tuweze kuongea, tukue kama naenda kunegotiate na huyo Mwangi, tukijua huyo Mwangi vizuri.
Kitu nilikuwa nataka kusema ni Mwangi ni ajue kwanza, nitakuwa nikaa nimempelekea biashara namgeuza bwanangu,
Ehe.
Eh,
tukule na yeye hii pesa, unaona?
pesa.
So nyinyi ni wa introduce kwake kama wenye mnataka kununua pikipiki,
Pikipiki.
Pikipiki ya.
Ehe.
lakini bwanangu hana idea ya hiyo pikipiki.
Oh, kwa ni deal yenye unataka mchape na yeye bila
Sasa hii
Yeah.
mzee kujua.
nyinyi ndio mnafanya na
Hii sasa ni yangu na ndio
Eh.
Mwangi.
nimlete karibu na nyinyi,
Mm.
Ah, good.
juu akijua atahepa.
Good.
Eh.
Yeah.
Au
I think from there afande, wewe unajua chenye utafanya.
ninajua, I know what to do. Sasa wewe twende.
Yeah.
Kwani tumekaribia umesimama?
Tuonyeshe.
Ni hapa?
Ni pale mbele.
Okay.
Yeah.
Mm.
Wacha twende tuone hiyo.
Mm.
So sisi tutaenda tukungoje.
Sasa utafanya hivi.
Sisi tutaenda tukungoje hapa. Ama wewe ndio aende aongee na Mwangi akuje.
Sikiza. Mm. Mm.
Ama
Fanya hivi, mimi nataka tufanye hivi. Si nikuachie hii simu.
Okay.
Hii simu ina record sauti. Hii simu ukifinya hapa, ngoja nikuonyeshe. Ukifinya hapa ina record sauti.
Okay.
So sijui kama sijaweka password.
haita lock. Ah, nasema ile lock yani as in, kama ingekuwa tu immediately wakifika pale.
Ah, haita lock. Sasa sijue unamrecord sauti, usimwekee kwa mdomo hivi. Si atajua. Wewe ubebe tu hii.
Nitaishika hivi.
Wewe ubebe tu hii simu hivi na wewe ujue venye si tutajua chenye kinaendelea.
Sawa.
Mm.
Alafu make sure umekuja na. Sawa?
Sawa.
Eh,
So ni hivi
Ni tubaki na pale ama bado ni mbali? Ehe.
inaendelea kurecord.
Si unaona inahesabu hapo?
Yeah.
Ina record. Tunataka kusikia anasema nini.
Sawa sawa.
Eh.
eh.
Sasa we utulie tu, tutakuwa tuko na wewe, si ndio?
Wewe ukuwe tu relax, uende uongee na yeye, umuelezee kuhusu biashara, alafu atuintroduce sisi.
Eh.
Wewe ndio unatuintroduce kwake.
Sawa sawa.
Ndio? Haya sawa.
Sasa si tuko nyuma yako, wewe tangulia.
Wewe tangulia, wewe enda, wewe enda.
Ndio asishuku kama, yeah.
Oh, uko na simu mbili aje? Oh, sawa.
Sawa.
Na kwa sababu ati yuko mbali
Mm.
Eh.
ni pale mbele.
Oh, si mbali.
Ni pale.
Kwa hivyo
Sijui si
Sasa
tunaweza simama hapa ama
mbali.
si tuko tu nyuma yako. Wewe enda tu, si tutakaa watu wanatembea tu kwa barabara.
Yeah.
eh
Yeah.
Eh,
haya.
So wacha mi niwe mbele,
eh,
Eh.
niende nyinyi mkuje nyuma yangu.
nyuma. Sawa.
Sawa. Nzuri.
Habari yako?
Nzuri nzuri.
Ah, uko aje?
Uko sawa?
Aha.
Umeona umenitembelea?
Eh, nimekutembelea mzee wangu.
Na hiyo ni jina ya kitambo.
Eh.
Sawa, pole pole. Uko sawa? Eh.
Eh, uko aje Mwangi?
Eh, hiyo jina bana, hiyo jina kwanza hapana. Hiyo jina nilitoka hiyo jina kitambo sana.
Mbona? Mbona ulitoka hiyo jina?
Ah ah. Mambo yenu na huyo mzee wako.
Ah ah.
Zi, zi.
Kwani mlikosana?
Ai. Hii tuko huku, wewe unaona siku hizi mali niko.
Eh, by the way, huku nako.
Eh? Wewe unaona mali siku hizi niko.
Kwani huku ni mafichoni ama ni nini inaendelea?
Zi, si mzee alinicheza.
Alikucheza aje na venye nilijua we ni mtu wa madili?
Alinicheza do mingi sana. Alinicheza do mingi sana.
Eh,
Mita 1.6. Eh?
kulienda aje?
Ai, ai. Unajua kuna deal zenye zinakimbia huko. Hiyo kampuni si eti ni kitu yenye na ni kitu legit. Mimi ndio nakushow.
Wacha.
Ai, kwani unafikiria ni game ngapi tumecheza huko? Ni magame ngapi tumecheza?
Kumbe instincts zangu hazikuwa zinanidanganya.
Ai,
Nilijua kabisa.
hiyo ni base yetu. Tunacheza hiyo game, sisi ndio tunajua venye hiyo game inatembea. Unaona? Nikapiga shughuli, mzee wako naye ni nani?
Mhm.
Eh?
Na nikuulize, nikuulize before tufike kwa huyu dem.
Na udemu wake. Wewe unajua kuna udemu?
Nakumbuka ulikuja kwa nyumba siku moja ukaongea kuhusu pikipiki, sijui zimeibiwa kwa klabu,
Mm. Mm. Hizo tunasafirisha.
mnapeleka wapi?
Kuna zenye zinaenda mashinani.
Si zile najua huwa mna import.
Ah, ah. Sasa nani ataleta hiyo pikipiki yote? Pikipiki zinakuja pikipiki 1,000, 2,000, 3,000. Hii deal ya wewe unafikiria $146,000 ni pesa kidogo?
Haya.
Si pesa kidogo. Unaona? So pikipiki zingine zenye lazima tuongeze nini ya chini ya maji. Hiyo pressure yenye inatoka kwa mchina ndiye aunde pikipiki ndiye atengeneze alete huku.
Okay. Okay.
Najua itakuwa expensive.
Mhm. Okay.
Tunaenda kuna mavijana wetu kwa syndicate yetu, naambia ni aje leo kuna ngoma mahali kwa klabu.
Mhm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Sema kuna klabu, klabu si imeshona, kila mzee atakuja na nduthi.
Kwanza unajua mi nimetandikwa usiku juu ya yule mrembo.
Sasa
Na wewe unanijua, mbona huwezi niambia? Like uniambie, okay, wase uokoleana bana.
sasa
Huwezi ni nini hivyo.
huwezi uma mkono na kuku inakupea chakula. Unaona?
Kwa hiyo wewe ulificha, aya, ona sasa mahali amekuwa.
Nilificha white juu nilikuwa naona na kuli.
Na kulia, lakini sasa venye walinicheza game ikageuzwa, huyu akaruka na anawekwa wapi? Kwa mahali nilikuwa nafaa kuingia job.
But wacha nikwambie, mi nimetandikwa usiku, but wachana na hiyo. Mimi nilikuwa na deal ilikuwa ishaivana pia. Unajua ukishakaa pia na mkora, na mi nahitaji pesa.
Wewe pia unasoma ukora kidogo.
Venye unaelewa, kwanza mi nimeajiriwa. Na mtu wangu ndio yule ako na pesa. So mi nilikuwa na deal.
Nipe deal. Kama ni kuosha huyu msee, mi nitakusaidia. Nitakusaidia.
Unaweza pata pikipiki?
Eh, kama pikipiki kuna vijana tunaweza ongea.
Niko na wateja already.
Wangapi?
Niko na wateja wawili na hawa wanalipa vizuri.
Wako na pesa mzuri.
Hawa wako na pesa mzuri.
Eh, lakini mimi sitaki kurudi hiyo maisha. Eh,
Hapana, hii ni yangu mimi na wewe.
mimi nilikuwa legit.
Like once, tunafanya once.
Utanicheza, si unajua
Mi nataka nipate do nimtoke.
Maembe haingukangi mbali na mti yake.
Nataka nipate do nimtoke. Kitu ya kwanza nimetandikwa vibaya sana jana venye nilitoka kazi, nikasikia kulikuwa na vurugu huku nyumbani.
Ai.
After kusikia kulikuwa na vurugu, si kama bwana alikuja nikamuuliza. Hivyo ndiye aliniuliza sana, namuuliza kama nani.
Sasa mzee ameanza mambo yake tena.
Ameshaanza mambo yake.
Okay, kama kuangusha. Sasa wewe utaniambia. Hao watu wako, hao watu wako wako area gani?
Kwa hiyo hawako mbali. Nilikuwa nataka kwanza nikuje nikupeleke na rada, ndio sasa after kupeleka we na rada twende tuwaone.
Yani
Hao wako na do.
Wako area?
Nimewatoa tao.
Eh.
Yeah, hawa wako na pesa. Sasa kama tunaweza enda hivi nikuelezee, twende tuwaone. Wewe usidoubt. Mimi nimewahi kufanyia kitu mbaya?
Sasa unajua hii maisha sitaki kurudi. Lakini nimesota.
Utaki kurudi?
Nimesota.
Ona saizi maisha unakaa. Mimi hata sitaki hiyo deal. Lakini ona maisha unakaa huku chini.
Hata mimi najihurumia bana.
Ni kuomoshe once. Unajua hawa wakitoka tuseme watoke kama ngiri 500 hivi.
Ai, ai, kumbe manamba ni mzuri eh. 500.
Wakitoka kama 500, ni nini ingine?
Manamba zimeanza kuwa fiti.
Manamba zimeanza kuwa fiti.
Sawa sawa, hebu tuone hawa wasi. Na isikuwe eti ni setup.
Ah, si setup.
Unajua nikisetiwa ni wewe.
Si setup, hii si setup.
Eh?
Trust me.
Ukifika hizo area ni watu wangapi kwanza?
Yeah. Ni watu wawili tu. Ni mimi na wao. Tutakuwa wata? Sasa na wewe tutakuwa wanne. Na tukifaulu watoe, huyu atoe, huyu atoe, wewe utaenda na nusu, mimi niende na nusu.
Iko sawa. Na hakuna mchezo. Kwa sababu sitaki kuibiwa pesa tena.
Ah, ah, Hapana. Hapana.
Sitaki kuibiwa pesa tena.
Hii ni dili imeivana, ni mara ha hapo.
Ama ni mzee amekutuma, unaona sioni kama umepigwa.
Acha nikwambie. Sijaona watoto wangu kuanzia jana.
Huyu mzee ndiye amekutuma.
Venye nilitoroshwa nikaenda kwa rafiki yangu. Unaona venye nakaa? Sija change. Hata kama kuna watu waliniona nitoka kazi jana, sija change.
Enyewe pole.
Niko hivyo. Na sina kitu, unaelewa ni kuajiriwa, nimeajiriwa.
Pole, pole.
Hata sijui pesa anakula na mistress wake anapeleka wapi.
Sasa wewe hujui mambo. Wewe mzee wako si unajua kwa na ule bibi wake wako.
Ngoja. Si aliniambia bibi yake alikufa.
Akufie wapi? Akufie wapi? Huyu mwanamke yuko anaishi huko Kitengela, ako na nyumba kubwa sana, pesa mingi.
Na mbona hujai niambia?
Sasa huyo ndiye anakula maisha mzuri.
Kwa hiyo mimi kwa hii ndoa niko hapo kama nani?
Sasa bosi wetu mkubwa mwenye anakimbiza hii yote ni mama.
Kwa hiyo huyo pia ako kwa hiyo deal.
Sasa yeye ndio boss mkubwa ni nani? Huyu mtu wako, huyu mtu wako huyu yeye pia lazima achukue mambo kutoka kwa nani?
Kwa hiyo
Mama.
Ni kama tumewekwa. Mimi
Huyu mwingine, huyu msichana mwenye alichukua kazi yangu hii inaitwa nani? Mary ama
so ni yule mistress ndiye amekunyang'anya kazi.
sasa huyo kwanza, huyo mama sijui.
Unajua mahali anaishi?
Eh, huyu msichana tumefanya naye shughuli mara mingi sana, ndio unaona wananiosha hivi na huyo mzee wako. Hao watu tumefanya nao kazi mzuri sana.
Na wananiibia. Kama nimewapeleka chini, tunaenda chini.
Umenishangaza.
Tunaenda chini.
Na vile nilikuwa nakuona kuwa mtu mzuri.
Hakuna uzuri, si umeona hii maisha imenipiga. Mimi pia nataka kugeuza maisha yangu.
Sawa. Wacha tufanye hivi, tusiongelee hiyo saizi, hii deal ikose kuivana. Hiyo tutaongea baadaye.
Unaona? Mimi ukinipea hiyo biashara.
Kwa sababu I'm so heartbroken, I still need money. So tuende.
Na isikuwe eti ni mambo ingine mingi mingi tafadhali.
Ah, I promise you no. Oh, hata ni hawa. Ah, sasa
Poa sana.
Yes.
Niaje?
Yes.
Poa sana.
Yes, bro.
Fiti fiti.
Mm.
Uko fiti.
Iko fresh.
Ehe.
Mm. Kumbe iko mbali.
So haikuwa mbali.
Mm.
Okay.
Huyu ni Mwangi. Although ameniambia Mwangi alifuta.
Jina wacha. Hiyo jina. Hiyo jina lilitoka.
So huyu ndio Mwangi na Mwangi, hawa ndio wale watu wangu nimekuambia.
Mtu.